JUWAKITA na Nkussa,
Nkussa na JUWAKITA.
JUWAKITA na Bicha,
Bicha na JUWAKITA.
JUWAKITA na watoto yatima,
Watoto yatima na JUWAKITA.
JUWAKITA na Mufti, JUWAKITA na Batuli, JUWAKITA na Waziri, JUWAKITA na Sisters in Iman,
Mufti na JUWAKITA. Batuli na JUWAKITA. Waziri na JUWAKITA. Sisters in Iman na JUWAKITA.
JUWAKITA na wadau wote wa Tanzania,
Wadau wote wa Tanzania na JUWAKITA.
JUWAKITA na Mama Samia,
Mama Samia na JUWAKITA.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mkono kwa mkono, mkono kwa mkono.
Mpaka peponi. Mpaka peponi.
Ni kama kawaida katika kulala dini, kuamka dini. Walillahi alhamdu, wapo wanawake kwa wanaume ambao wanaungana katika suala zima la kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajulikana hapa katika ulimwengu huu. Na hapa napenda kumtambulisha mwanamama mjasiri, mwanamama makini ambaye katoka katika jiji la Dar es Salaam akaenda katika mkoa ule wa Dodoma, wilaya ya Kondoa.
Dodoma, kata ya Bicha,
Hapa tuamzungumzia Bi Mariam Mtambo kutoka Dar es Salaam. Mwenyekiti huyu wa jumuiya ya kina mama wa Kiislamu akasema dini si Dar es Salaam tu, popote pale nitapambana usiku na mchana, iliwe jua iwe mvua, nitahakikisha nafika Bicha. Na kweli alifika, na hasa alipoguswa na vijana mahiri kabisa katika usomaji wa Qur'ani tukufu kwenye kile kituo. Hivi karibuni kilipata janga kidogo pale Bicha kwa Bi Aisha. Kituo hiki chahifadhisha Qur'ani na wanasoma Qur'ani vizuri, lakini naomba nisiseme mengi zaidi ya kumwambia Bi Mariam Mtambo, umefika Bicha na umefanya kazi kubwa kabisa katika kituo kile kinachoitwa
Alhafidh Alqurani cha Ukhti Aisha.
nini, umejionea huko?
Mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 2025, kituo cha Islamic Hifdhul Quran kilichokuwepo Bicha, wilaya ya Kondoa, kata ya Bicha, kilipata kuungua, na hiyo inasemekana ni mara ya pili nilipofika katika ardhi ya Kondoa. 2023 mwezi wa 5 kilipata kuungua, na 2025 mwezi wa 4 tarehe 10 limeungua bweni la wanawake. Mwanzo liliungua bweni la wanaume.
Allahu Akbar.
Hali iliyokuwepo pale ni tete na hali iliyokuwepo pale ni ngumu sana. Kimeteketea kila kitu. Yaani kumebakia mawe.
Allahu Akbar.
Pamebakiwa mawe. Lile bweni la mwanzo halijajengwa na la pili hili ambao ndio walikuwa na share sasa wanawake na wanaume pia halijajengwa, wanakaa msikitini ndio wanapolala, na kuna shule zao kule.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo watoto wameng'atwa na mambu, kula imekuwa shida kwa sababu vyakula vimeungua, madaftari yameteketea, mabegi yameteketea, viatu vimeteketea. Hata tarehe 22 shule zikifunguliwa, sijui hali ambayo mpaka sasa hivi baadhi ya watu wameanza kuchangia na hali bado ni tete sana. Ikiwa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Khairat Minallah ikisimamiwa na Ukhti Batuli, Sisters in Iman ikisimamiwa na wasichana na Mariam Foundation, tuliguswa tukashirikiana kwa pamoja, tukaomba msaada na tukipata msaada mkubwa sana kwa wadau mbalimbali walioona kwenye mitandao na pia kwa kaka yetu waziri.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeweza kupeleka vitu vingi sana.
Ndio.
Tumeweza kutoa simenti mifuko 100.
Alhamdulillah.
Tumeweza kutoa gari za mchanga 5.
Sawa.
Tumenunua matofali takriban 3,000.
Ndio.
Mchele kilo 200.
Ndio.
Sukari 250.
Sawa.
Maharage kilo 200.
Ndio.
Unga wa ugali kilo 250. Unga wa sembe kilo 250. Dawa za mswaki dozen za kutosha watoto wale wa kituo kizima.
Ndio.
Tumenunua mafuta ya kujipaka, sabuni za kuogea, Blue Band, juisi, maji na kadhalika. Tumepeleka majora ya manguo, mashuka, viatu. Tumenunua mabegi mapya takriban 20, matranka makubwa tumenunua takriban 20, na Tumenunua viatu baadhi, madaftari, tumepeleka vitu vilivyokuwa vimehitajika kidogo kidogo, kiasi kwamba ndani ya uwezo wa watu walioweza kuchangia tulipotoa taarifa, na inshallah nimerudi nimewapa taarifa kina mama wa JUWAKITA, nimewapa taarifa Sisters in Iman, nimewapa taarifa Mariam Foundation, na tuko katika harakati ya kudonate mabati na vitu vingine. Kile kituo ni kikubwa sana, kinahitaji ujenzi wa upande wa kina mama mabweni na mabweni ya kina baba.
Tunaamini wewe mtazamaji wa clip hii kidogo sana, haya ni machache katika mengi alionayo Bi Mariam Mtambo hapa, mwanamke ama mwenyekiti wa jumuiya wa kina mama wa Dar es Salaam wa Kiislamu. Harakati zake umeziona ni hizo, naamini upo tayari kwa ajili ya kumuunga mkono. Naomba hebu taja namba ambayo huko mtu anaweza akakutafuta kwa ajili ya kuhakikisha na yeye anatoa alichonacho kwa haraka haraka kabla hatujapata mengine mazuri.
0712224711 Oktibatuli, 0713259050 Salha Bakari.
Kwa namba hizo watu wanaweza kachangia chochote.